Refresh.
Lakini ukiachana na hivyo, katika tasnia ya burudani tumepata nafasi ya kuzungumza na Wastara. Wastara ameweza kuelezea hisia zake juu ya msiba huu mzito wa taifa. Ni miongoni mwa Watanzania au Mtanzania ambaye alifanikiwa kupata msaada directly kabisa kutoka kwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli enzi za uhai wake. Kama unakumbuka, Wastara alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya miguu na alikuwa akitafuta msaada. Actually alikuwa na shida ya shilingi milioni 13 za Kitanzania, lakini kwa huruma wa rais wetu, rais wa wanyonge, aliweza kumpatia shilingi milioni 15 Wastara ili kwenda kufanya matibabu juu ya tatizo lake la miguu. Sasa tupo na Wastara ambaye ameweza kuzungumza zaidi kuhusiana na hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Nilifanikiwa na katika maisha yangu. Naweza kusema safari hii kama pesa yake ilikuwa na baraka, ndio mwaka ambao nimekaa muda mrefu bila kuumwa mguu, kwa sababu kila mara nimekuwa kila baada ya mwaka lazima nitabadilisha mguu ama nitanunua mguu mpya. Lakini toka 2018 nilipopewa pesa na mheshimiwa, yani ni kama mtu ambaye alitoa nampa binti yake, alikuwa yuko radhi,
Pole sana. Pole sana.
alitoa lakini alikuwa ameridhia. Yani sijawahi kupata tatizo la mguu, yani vitu vingine tu vya kawaida, lakini sijawahi kuumwa mguu wala kulalamika kwamba mguu unaniuma mpaka leo.
Pole sana. Pole. Na ningependa kujua Mheshimiwa Rais yeye alikuwa rais, yeye aliona kupitia mitandao wakati unaomba msaada, au wewe ndio ulituma maombi kwake, au alipiga simu baada ya kuona unahitaji msaada?
Aliniambia kabisa kwamba ameona kupitia kwa TV kwenye vipindi ambavyo vilikuwa vinarushwa. Alivyoona vile yeye akaguswa, isipokuwa alikuwa anataka tu azungumze na mimi. Alafu akaongeza neno lingine akaniambia, kama unataka hela ya biashara utaniambia. Yani sijui, yani alikuwa anaongea, sijui alikuwa anajua nini kwangu. Lakini kama mtu ambaye alikuwa anajua kila kitu kinachonihusu. Nikamwambia baba, ngoja kwanza nikatibiwe, sasa hivi siwezi kufanya kitu chochote. Na hata nilivyotibiwa niliona aibu kwenda kumface kwamba niende na shida nyingine, hapana. Basi ni hivyo, na mimi nikaonesha jinsi gani nilivyoridhika na kushukuru. Na kila sehemu ambayo nilikuwa nikitembea nikikuta kuna mradi wowote ule lazima nizungumze, yani nijishuti video au picha niuzungumzie ule mradi, kwa sababu nilikuwa naona sina cha kumlipa. Na kile kitendo tu kwamba cha kusema nakaa ndani ya miaka miwili sijazoea, mimi na miaka 10 toka nimepata ajali, lakini kila baada ya mwaka au miezi 6 lazima nitaenda hospitali kwa ajili ya mguu tu, lazima. Lakini toka 2018 sijawahi kwenda hospitali yoyote kulia tatizo la mguu yoyote yule. Yani labda sasa hivi, yani tunavyozungumza kipindi hiki, na tena sio mguu kwa makusudi, niliteleza tu mguu kaingia kwenye maji, yani ndio nategemea kwenda kubadilisha, lakini sio kwamba labda umevunjika au umenibana sijui unauma, hapana. Ni wenyewe kama wenyewe umeharibika tu baada ya kuingia kwenye maji. Lakini ni kitu ambacho nimekaa nacho muda mrefu, yani kwamba hivi nikitaja Magufuli nahisi kama namtaja baba yangu mzazi aliyenizaa, kwamba nilijua mimi baba yangu amefariki, lakini kuna baba yangu yupo, ni baba wa watu wote, lakini kwangu mimi nilikuwa namuona ni baba yangu peke yangu. Ndio maana siamini, yani inaniwia ngumu kwamba kuamini Mheshimiwa Rais amefariki, kwa sababu picha zake zilikuwepo na zipo sehemu zingine zimebandikwa, lakini kile kitendo nikiona ile picha yake kwanza kama nataka kuanguka kuzimia, yani sikubali kwamba huyu unamwangalia ndo kafa anaenda kuzikwa, hata sio, yani sikubali. Hata nilivyokuwa napanda kwenye stage pale uwanja wa Uhuru, nyuma ya stage kulikuwa kuna picha yake. Basi yani wakati napanda nilikuwa nimejikaza tayari, nilishaanza kuona mapigo ya moyo yanaenda mbio. Na hata wimbo nilikuwa naimba sikuwa na watu wengi sana, nikawaomba jamani, naomba tu mnisupport kwa sababu nahisi siwezi kufanya hichi kitu.
Jinsi ninavyosikia moyo wangu unavyoniuma. Kweli wakanisapoti, tukawa tunaimba pamoja. Lakini nilivyokuja kugeuka tu nyuma, yani kuiona ile picha, akili yote ikahama, nikaanza kupiga kelele.
Siwezi kuisahau hii siku ya uchungu. Baba umetutoka mbali, umeelekea mbio, umetukimbia bila ya kutuambia.
Pole sana na pole kwa Watanzania wote kwa ujumla. Wastara ni miongoni mwa watu ambao wameguswa sana na msiba huu mzito, na kupitia Instagram page yake pia aliweza kuandika ujumbe mrefu na mzito kidogo kwa mama yetu, kipenzi chetu, Mama Janet Magufuli, ambaye ni mjane wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na Wastara akiwa naye kama mjane ambaye of course alifiwa na mume wake Sajuki, wote tunakumbuka, aliweza kuandika ujumbe kwa ajili ya kumpa moyo mama yetu Janet Magufuli.
Mimi ni mdogo sana kwake, lakini Mungu amenipa mtihani, nimepitia kwenye ujane. Najua maumivu. Mimi nilikuwa naongea chooni peke yangu, lakini ilikuwa naona taswira ya mwenzangu yuko pembeni. Kumbe ni mimi tu nilikuwa najidanganya, lakini ni kwa sababu yule mtu nimeishi naye vizuri na nimemzoea. Kwangu mimi kwa muda wa miaka 3 tu, je, mama ambaye amekaa naye muda mrefu, amemzalia watoto, yaani inaumiza. Ni kitu ambacho naweza kumwambia, hamna mtu ambaye anaweza kumsaidia isipokuwa Mungu peke yake. Mungu ndo anaweza kujua uchungu wake halisi kuliko sisi binadamu. Na Mungu ndo anaweza kumsaidia kuvusha katika maumivu. Kikubwa amuombee huko aliko, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, na pia ajiombee na yeye mwenyewe kuweza kutoka katika maumivu. Si rahisi kaka. Mimi na miaka 10 sasa hivi toka nimefiwa. Amini na miaka 8. Lakini sijawahi kusahau, sijawahi kuacha kulia. Aliyekuwa maisha yangu mengine yanaendelea, lakini sikusimamisha kitu chochote. Na yeye pia ninamuomba kama kuna kitu ambacho labda alikiandaa kwa ajili ya kusaidia Watanzania, basi asiache kufanya, aendelee kufanya, na vile vile ajiingize zaidi kwenye mambo ya siasa ili amuenzi mume wake, kwa sababu mwisho wa siku bado tu atakuwa kwamba alikuwa mke wa rais. Kwa hiyo bado na yeye yuko huku huku kwenye siasa. Akaze moyo, amuombe Mungu, asitoke kwenye siasa ili aendelee kulitunza jina la mume wake. Tabu anazozipata, mimi najua kwenye ujane unapitia ugumu kiasi gani. Ndio maana nikasema kikubwa amwachie Mungu hili jambo. Kila wakati amkabidhi Mungu, ndio peke yake anaweza kushusha moyo wake. Kwa hiyo ili liwe karibu yake sana, ili aweze kupata relifu ya maumivu ya moyoni. Na vile vile kama anajisikia kulia, ni bora akae hata siku 3 hata wiki, alie mpaka sauti ya mwisho. Alie, yani amalize kile kitu kilichokuwa moyoni, kwa sababu huwa ni kibaya sana, kinaweza kikakuua. Kwa hiyo alie, amalize kilio chake ili afungue moyo aweze kuendelea na vitu vingine. Yeah.
Na kama mwanamke, kama msanii wa kike, pia alizungumzia kuhusiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye aliweza pia kumpatia pongezi na kutoa wito kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Kwanza kwa upande wangu mimi kama imenipa nafuu kidogo, yani yale machungu ambayo niliyapata, lakini baada ya kuchaguliwa Mama Samia ni kama mtu ambaye nilipumua kwamba baba kaondoka, lakini kuna mama. Kwanza yeye kama yeye nampa sifa zake, ni mama ambaye binafsi tunamuona muonekano wake tu anaonekana ni mstaarabu, pia ni mpenda watu, na vile vile sio muongo, yani kwamba ni mtu msema kweli, nimekosea popote kama alivyokuwa Magufuli, lakini bado narudia ni mtu mstaarabu sana. Na mimi namuombea Mungu kwamba ile ile karakta yake aliyokuwa nayo, watu waliomfahamu katika umakamu wa rais, basi ikiwezekana aongeze mara mbili. Lakini pia kwenye swala zima la wizara mbalimbali, hiyo inabidi, japokuwa yeye ni mwanamke na anasema hivi mwanamke akiaminiwa anaweza, bado ana uwezo wa kupambana sana katika wizara hizo. Mara nyingi sana kumekuwa kukitokea hujumu wa nchi, wizi na vitu vingi sana. Kwa hiyo akaze kama alivyokuwa anakaza mzee katika sekta hizo. Na tukirudi kwa Watanzania, Watanzania, mimi ninachowaambia, mwanamke anaweza hata kubomoa mlima wa Kilimanjaro kama utamwamini, ukasema bomoa, basi anabomoa. Kwa maana hiyo, rais huyu mwanamke umepishana jinsia tu, lakini ana uwezo wa kufanya kazi zile zile alizofanya Mheshimiwa Rais. Pengine hata akajitahidi akafanya zaidi ya kile alichokifanya Mheshimiwa Rais. Kikubwa tuwe na imani naye, tumsapoti. Kwa upande wetu sisi wanawake tumepata faraja na tumepata nguvu kwamba leo rais mwanamke, mtu mwingine ambaye alikuwa amejibweteka nyumbani hawezi kufanya chochote kwa sababu yeye ni mwanamke, amepata nguvu, pengine ameinuka, anasema mimi nilikuwa nimejibweteka tu, kumbe leo hii rais mwanamke na anatuongoza katika nchi yetu, kwa nini mimi mwanamke nisifanye kitu fulani ambacho nilikatia tamaa? Kwa hiyo ameweza kutupa moyo wengi na ameweza kusimamisha wengi, lakini kikubwa tu tunachosema Watanzania, tumwamini huyu mama, tumpe nchi kama tulivyomkabidhi, na nina imani atatuongoza vizuri kwa miaka ambayo imebakia.
Rest in peace, Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Nalifuta chozi kushoto, kulia latiririka, maumivu moyo wa moto, nafsi yatatarika, vilio wakubwa watoto, yowe zinasikika.